Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Waswahili wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa, na hii leo baada ya kusubiri takriban muda mrefu, hatimaye hii leo mshiriki ambaye atakwenda kuiwakilisha Tanzania bara katika mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Qur'an tukufu barani Afrika na duniani kote kwa ujumla amepatikana, na hii ikiashiria ya kuwa kiashirio kizuri kabisa kuelekea katika mashindano hayo makubwa zaidi yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation mwaka 2025 mwakani, ambapo ikiwa ni mashindano ya robo karne. Nafasi hiyo imekwenda kwake kijana kutokea katika jiji la Dar es Salaam. Huyu si mwingine ni Kasim Ayub Salim ambaye ameibuka kinara katika mashindano ambayo ya mchujo ya kumtafuta yule ambaye anakwenda kuwakilisha taifa hili la Tanzania bara katika mashindano hayo makubwa zaidi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Salim licha ya kushika nafasi ya tano katika mchujo wa awali, lakini baadaye ilimpelekea kufanya vizuri zaidi na akaandika alama 99.83 ambazo zimemwezesha kuwa mtu wa kwanza katika mchujo wa pili ambao ulikuwa na watu watano, lakini utakumbuka ya kwamba katika mchujo wa awali uliokuwa na washiriki 24 alishika katika nafasi ya tano. Kwa hivyo ameibuka mshindi wa kwanza na yeye ndio ambaye atakayekwenda kuwakilisha taifa la Tanzania katika mashindano hayo makubwa zaidi. Tumsikilize Kasim anachokisema mara baada ya kupata nafasi hiyo ya kuwakilisha Tanzania bara katika mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Qur'an tukufu barani Afrika na duniani kote kwa ujumla.
Kweli mashindano yalikuwa ni magumu, washiriki wengi wamesoma vizuri, hifadhi zao zilikuwa nzuri.
Shomari. Shomari. Aje Osama Ali Hamad.
Mashindano yalikuwa ni magumu na ni makubwa, lakini nafikiri yote ni taufiki.
Osama Ali.
Mwenyezi Mungu yeye ndio mwezeshaji wa kila kitu, mpaka mimi leo kuwa nimetokea mshindi na kuwakilisha taifa insha Allah mwakani katika mwezi wa Ramadhani pale kwa Mkapa.
Aje Said Rashid Bakari. Said Rashid Bakari.
Yani kila mara ambao nilikuwa nakuja kujaribu nilikuwa na matumaini ya kuwa nitapata nafasi.
Aje Abdallah Juma Ali Abdallah.
Hatimaye kwa kutokata kwangu tamaa na kumtumania Mwenyezi Mungu, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwafikisha kupata nafasi hii.
Aje Amiri Maulidi Amiri Maulidi Khalifa.
Kwa hivyo ni kuwa na matumaini na kutokata tamaa. Mimi insha Allah biidhnillah kuanzia sasa nitajiandaa vizuri kufanya murajaa ili insha Allah mwakani niwakilishe vizuri, na nataraji dua kutoka kwenu Waislamu wote kwa ujumla.
Faruk Said Khalifa.
Kwa upande wake mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation Sheikh Nuruddin Kishki naye akazungumzia kwa jinsi ambavyo mashindano haya yalivyokuwa, lakini pia akatoa taarifa njema kwa yule ambaye ameshika nafasi ya pili katika mashindano haya ya mchujo wa kuelekea yule ambaye anayekwenda kuwakilisha Tanzania bara katika mashindano makubwa ya uwanja wa Mkapa.
Jaji kiongozi, unakumbuka policy yetu kama Al-Hikma, mwakilishi wa Al-Hikma pia ikiwa ataingia katika top 5 basi atashiriki kwa niaba ya kuiwakilisha taasisi inayoandaa hili jambo kubwa. Na alhamdulillah katika top 5 ameingia mwanafunzi wa Al-Hikma, naye ni Mundhir, ni mtoto aliyesoma hapa na sasa hivi yuko Al-Hikma Boys, na mwaka huu amemaliza form 2 na mwakani anaingia form 3 na amemaliza Qur'ani nzima akiwa kule Al-Hikma Boys. Kwa hiyo mwakilishi wa Al-Hikma automatically amepatikana. Kijana wetu Mundhir, sogea mbele na kabidhi bendera sasa kwa Qasim. Qasim ana historia na haya mashindano, jaji kiongozi. Qasim, naomba upokee, afu unainyanyua hivi kidogo watu waone. Mundhir, na wewe chukua hii. Sasa huwezi kupeperusha bendera ya Al-Hikma, utapeperusha taifa pia. Ndugu zangu majaji, Qasim amehawil, amejaribu kuingia katika michujo hii. Huu ni mwaka wake wa 4 na hajawahi kukata tamaa. Tamanio lake apaaze sauti yake ndani ya uwanja wa Mkapa. Hatimaye mwaka huu 2024 kuelekea 2025 Qasim ndio anafaulu na ndio Qasim anachaguliwa kuwa mwakilishi wa Tanzania bara. Hii nini maana yake? Hii maana yake vijana muwe na subira na vijana msikate tamaa. Qasim angekata tamaa, angesema kule kuna gozigozi mimi siendi, nishaenda, nishashiriki mara mbili inatosha.
Kashiriki na hatimaye leo mnamuona amechaguliwa rasmi kuwa mwakilishi wa Tanzania bara. Baada ya kusema hayo, niwapongeze, nimpongeze Qasim na nimpongeze Mundhir na niwaombe walimu wao wawasimamie. Kuanzia sasa mnatakiwa muingie kambi maalum ya kupambana na kuhakikisha kwamba mnafanya murajaa mpaka tarehe 16 mwezi wa 3 mwakani 2025 insha Ar-Rahman alladhi allama al-Quran.
Naye jaji kiongozi katika mchujo huu wa kumtafuta mshiriki wa Tanzania Bara, Sheikh Hassan Katungunya, akazungumzia matumaini ya taifa la Tanzania Bara katika kuelekea kwenye mashindano hayo makubwa, akisema kuwa nafasi ipo katika eneo salama kwa sababu Kasim amejitahidi na ni miongoni mwa vijana waliohifadhi Qur'an vizuri, licha ya mapungufu machache ambayo akienda kuifanyia kazi, basi matumaini makubwa zaidi kwa Tanzania yatakuwepo. Sambamba naye ni mshiriki aliyeshika nafasi ya pili na mwingine akizungumza kwa niaba ya wengine ambao wameshiriki katika mchujo huu.
Mpambano ulikuwa mkali kama tulivyosema, na tunatarajia huyu kijana ambaye amekuwa ndio amefanya vizuri siku ya leo atatuwakilisha vizuri. Tuna imani kama atanolewa zaidi kama tulivyosema katika kiraa ambacho amekichagua, inabidi akae na mtaalamu wetu ili amrekebishe zaidi, na tuna uhakika kwa uwezo wa Allah yakipatikana hayo basi ushindi tunao, ama uwakilishi mzuri tunao. Maana kushinda ni matokeo ya nisiyaseme kabla, kushinda ni matokeo ya jambo likifanyika pale. Lakini kama atanolewa vizuri, kwa sababu ni mzuri. Unaona mara ya kwanza amesema mchujo wa kwanza alikuwa mtu alishika nafasi ya 5. Nafasi ya ngapi? Ya 5. Lakini dakika ya mwisho mkuja amkuwa mtu wa mwanzo. Kwa hiyo tunatarajia atafanya vizuri inshallah kwa uwezo wa Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kijana Mundhir Ilyas, nasoma katika shule ya Al-Hikma Boys. Nilikuwa nikijitahidi kwa mara nyingi katika kufanya mraja, lakini leo Allah ameniwafikisha, nimeweza kuiwakilisha taasisi ya Al-Hikma Foundation. Naahidi kuja kufanya vizuri zaidi kuliko ule mwakilishi wa mwaka jana. Nashukuru sana.
Langu naitwa Hilal Khamis Hamad. Nimebahatika kuhudhuria katika msabaka leo wa Al-Hikma Foundation, lakini pia namshukuru Allah kwa kuniwezesha kunifikisha hapa kwa salama na kuniwezesha kushiriki hata kama mchujo wa pili sikufanikiwa. Na ndio maana ikaitwa mashindano. Mashindano kuna kufanikiwa na kutokufanikiwa. Wala siwezi kukata tamaa, na inshallah panapo majaliwa mwakani ikiwezekana kwa uwezo Allah, ikiwa ni bado nipo hapa Dar es Salaam, kwa uwezo Allah nitashiriki tena, wala sikukata tamaa hadi pale nitakapofanikiwa kuingia au kufikia mashindani ya fainali biidhnillahi taala.
Bila shaka hii leo itakuwa ni siku nzuri kwa kijana Kasim Ayub Salim ambaye amepata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania Bara katika mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Qur'an tukufu barani Afrika, ambapo akikabidhiwa bendera na mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation ya kwenda kuwakilisha taifa hili. Kinachopaswa ni kusubiri na kuona kile ambacho kitakachojiri katika mashindano hayo, ikiwa tunaelekea kwenye robo karne ya mashindano haya. Kutoka hapa Al-Hikma Foundation, mimi ni Khalid Omar kwa niaba ya wenzangu Ramadhan Komaji Mchamungu pamoja na Gharib Omar Mohamed. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike pamoja na comment taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuletea. Hakika sisi ni nuru ya dini yako.